Hizi siku mbili tatu nimeona kuna trend fulani hivi ya vibao kata kwa mastaa wetu. I think labda maybe ni trend mpya, yani ndo mambo mapya mjini, I don't know, but hii vibao kata mbwana ni inamuhusu ZUCHU na NANDY. Nimeona mpaka wanaanzisha, yani kama haya kama wametokea mashindano fulani ya vibao kata. Alikuja ZUCHU birthday ya Kim, of course haikuwa birthday yake, akaenda kupiga bonge moja la kibao kata, rafiki yangu.
Mume wangu umpate, hangaika, hangaika upagawe. Simba wangu, simba wangu umpate, hangaika.
Then ZUCHU akaja kufunika, na mimi na NANDY akaja kufunika kwa kwenda kuchapa moja ya kibao kata matata sana, akiwachukua mastaa.
Amerudi tena kwangu na kalikarusha roho. We nani? Cheza chakacha hiyo hiyo na wana melodi. Karudi kasema sana, kakusema hadharani.
Na ninavyosikia vinarudiwa, yani inafanywa part 2 ya vibao kata NANDY ZUCHU. ZUCHU ana birthday kaifanya kwenye yake, of course tumeiona. So kibao kata chake kinakuja. Hii ni nini inafanyika vibao kata? Of course hatuwezi kuwapangia watu. Si, lakini mimi najaribu kuhoji tu. Ni ushindani wa ZUCHU na NANDY kwenye masuala ya vibao kata. Kwa nini wasialikane? Yaani kama kweli NANDY sina kibao kata, kwa nini usimwalike ZUCHU aje kwenye kibao kata chako? ZUCHU sina kibao kata, si birthday and stuff. Kwa nini usimwalike NANDY aje? Yaani vinatokea kama trend fulani ya ushindani kati ya ZUCHU na NANDY. Yaani ni kama nani ana uwezo wa kuwachukua mastaa kuwapeleka kwenye kibao kata chake, kuwapeleka kwenye party yake. Je, ni miongoni mwa kitu ambacho kinataka kuwarudisha wasanii kuwa na mahusiano mazuri na mashabiki? Kwa sababu najua kuna mahusiano hayako sawa kati ya mashabiki na wasanii sasa hivi. Wasanii wana struggle mno. Wasanii wanapitia wakati mgumu sana. Je, inawezekana ni sehemu ya kuwarudisha au kuna battle fulani linaendelea kati ya NANDY na ZUCHU? Mimi nataka kujua pia mtazamo wako unasemaje. Ni battle, Uswahili, ni nini ambacho yani wanataka kutengeneza nini ambacho kinatengenezwa?